Vita vya dunia dhidi ya matumizi ya tumbaku, vita ni vikubwa, lakini pamoja na vita hivyo, kwani watu hawavuti tumbaku? Watu wanaendelea kuvuta. Sote tunajua kwamba kuna jehanamu na kuna mbinguni, na kila mtu angependa kwenda wapi? Watu wote wanataka kwenda mbinguni. Mbona hamwachi dhambi ili muende mbinguni? Kwa hiyo hayo yapo, hayo yapo, yataendelea kuwepo. Kwa hiyo hizi kelele sijui watu waache kuvuta sigara, ukisoma kuna watu ndo wanazidi kuongezeka kuvuta sigara duniani. Kwa hiyo sisi kwetu hili ni soko, kwa hiyo tuendelee kuweka nguvu zaidi. Hivi vita hivi vya kupigana vita hivi hapa, tukikubaliana na hivi vita tutafika mahali pabaya. Kuna watu hawawezi kufanya kazi bila kuvuta sigara. Hao ndio wateja wetu sisi, tuwapelekee waendelee kula maisha ya kuvuta sigara. Sasa watu mmeanza eti unajua hii ni dhambi. Dhambi kwani dhambi ni hiyo tu? Dhambi ziko nyingi. Mungu ndiye atakayetuhesabia. After all hii hata kwenye zile kanuni 10 za Mungu, amri 10 haimo. Sasa nyinyi mnaileta, imetoka wapi? Mimi naombeni, hebu angalieni hivi vitu. Tusikopi tu, copy and paste, watu wanajiingiza. Hivi vitu ni uchumi. Hebu sisi tufanye biashara, tupate hela, tukachangie maendeleo.